Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, basi leo tunazungumzia kadhia iliyotokea Dar es Salaam kwa kanisa linaloongozwa na Bwana Gwajima. Kanisa linaloongozwa na Bwana Gwajima limefanya mambo makubwa, na tumeona kuna haja makusudio ya kuzungumza mada hii ambayo kichwa chake cha habari kinasema Hekaya ya Majununi. Kichwa cha maneno kinasema Hekaya ya Majununi. Kwa hivyo makusudio hasa ni kuwataka watu wawe wanazitumia akili zao, Nitatoa mfano kwa sababu Hekaya ya Majununi hichi ndio kichwa cha habari ya mazungumzo yetu. Wakati fulani mimi nilikuwa nikikaa Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam nilikuwa nikaa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ofisa katika ndege akiitwa Bwana Dodo, Bwana Dodo. Huyu Bwana Dodo alikuwa na ofisa katika ndege za Afrika Mashariki. Yeye alikuwa ni ofisa katika uendeshaji wa ndege. Sasa huyu bwana alikuwa na ndugu yake. Natoa sababu kwa nini nimetoa hivi ili tuweze kwenda tuwe pamoja. Alikuwa na Bwana Dodo alikuwa na ndugu yake. Huyu ndugu yake alipata matatizo ya akili. Baada ya kupata matatizo ya akili akaona amchukue akae naye, akakaa naye. Lakini pia kabla hajapata matatizo ya akili alikuwa anavuta sana sigareti. Sigareti akivuta sana. Basi baada ya kukaa naye na maradhi ya kifua yakamwanza. Kwa hivyo kwanza alikuwa mgonjwa wa akili na alafu sasa kifua kikamwanza akawa anakohoa sana. Bwana Dodo kama amefariki, Allah amlaze mahali pema kwa baraka ya mazungumzo haya. Akawa sasa anamzuilia kumpa hela za kununua sigareti. Anamwambia chochote unachotaka nitakununulia, lakini pesa mkononi kukupa sikupi, kwa sababu nikikupa unanunua sigareti na wewe sasa umeanza matatizo ya kifua. Sasa siku hiyo tumekaa na yule bwana mgonjwa wa akili, akaniambia sikiliza bwana Shukuru, unasemaje? Huyu kaka Dodo bwana sijui namna gani bwana, yeye anapiga kelele sigareti sigareti. Si angenunua Rizla tu, akinunua Rizla akachukua na majani akanisokotea akanipa mimi nikavuta. Yaani mgonjwa wa akili. Hebu tizama, anasema yani yeye sasa maanake hata tatizo hilo pia yeye anashindwa kuliamua, tatizo dogo namna hiyo. Anasema kakangu mimi angenunua Rizla. Rizla ni karatasi fulani za kusogotea sigareti. Kwa hivyo yeye anasema kakangu mimi anapata tabu bure, angeninunulia Rizla, akishanunulia Rizla akachukua na majani basi mimi nikavuta. Huu ndio ufumbuzi wake. Ufumbuzi wake kaona ni hivi. Na ameona hivi kwa sababu gani? Kwa sababu amechanganyikiwa akili hana. Tumefahamiana. Sasa huyu hatuwezi kumlaumu, kwa lolote atakalolifanya, kwa lolote atakalolisema hatuwezi kumlaumu. Lakini mtu mwenye akili timamu, na tukajua kwamba huyu ana utimamu, lakini anafanya mambo kwa makusudi, kwa maslahi yake, si kwa maslahi ya umma, wala sio kwa maslahi ya watu wake. Anafanya kwa maslahi yake, na anafanya vile kwa sababu anachukua fursa kutokana na udhaifu wa watu wake, au kutokana na watu waliomzunguka wana udhaifu fulani. Kwa hivyo yeye anachukua kwamba kwa udhaifu uliopo hapa, mimi nikisema hivi au nikipita hapa mambo yangu yatakwenda super. Anafanya kwa sababu hiyo, sio anafanya kwa sababu nyingine. Sasa hebu tutulie, tulijadili hili jambo, tuliona. Maanake mpaka sasa bado kuna watu wanafikiria kwamba Gwajima yale maelekezo alikuwa akiyatoa ni sawa. Wako wanasema sawa, tena sawa sawa kabisa kabisa bana, kabisa kabisa, tena anayatoa yale kwa uchungu wa uchungu wa watu, uchungu wa watu. Kumbe sio, hatoi kwa uchungu wa watu. Na ushahidi unaonekana kwamba hatoi kwa ushahidi kwa manufaa ya watu, anatoa kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Sasa na sisi hatutakiwi kuwa nini? Kuwa majununi. Wale wanaoelezwa watu lazima wazitumie akili zao, tena wazitumie sawa sawa. Vinginevyo yanapotokea madhara, na wao watakuwa wanahusika katika madhara yale katika nchi. Bwana Gwajima anasema anaishauri serikali. Hayo maelezo aliyoyatoa Katoa anasema anashauri serikali, lakini ukitizama uhalisia sio ushauri, kwa sababu ushauri ukishautoa ule ushauri sasa wewe tena hulazimishi, lakini anatoa ushauri halafu anasema kama ushauri huu haukukubalika basi mimi nitaendelea, nitaendelea, nitaendelea. Sasa sio ushauri. Ushauri ukishautoa basi sasa wewe unatizama nini kitafanywa katika ushauri ule, lakini yeye analazimisha. Kwa hivyo ukilazimisha ushauri sasa hapa hau ushauri tena. Hapa sasa inakuwa lazima, unalazimisha. Kwa hivyo kalazimisha. Bwana Gwajima yeye alilazimisha kwamba lazima ifuatwe vile anavyotaka yeye. Kama haikufuatwa anavyotaka yeye, basi yeye ataendelea, na kweli kaendelea mpaka yamepatikana haya madhara tunayoyaona. Na bado kuna watu pamoja na madhara haya hayajawazindua kwamba huyu bwana kumbe katutia ndani ya matatizo. Unaona bwana, sasa ametokea na halafu kapotea, yeye haujulikani kwamba amekwenda kujificha au kakamatwa, haijulikani. Lakini ikiwa vyovyote vile itakavyokuwa, kama kakamatwa na serikali, basi bado atakuwa ana makosa. Na akakimbia, wajifunze wale waliomuunga mkono. Maanake tushasema mara nyingi Kenya tulitolea mfano wale wanaosababisha yale mambo kutokea mpaka watu wakapoteza maisha, wao yakianza matatizo wanahama, hawakai. Wale wanaounga mkono sasa ndio wanaoumia. Atakuja kuonekana hali sasa ishafanya nini, ishatulia, ndio wanavyofanya. Na hili tushalisema. Bwana Gwajima, kama ingekuwa yeye ana uchungu wa nchi na anatetea watu wake, asingekwenda, asingekuwa haonekani sasa pale pale, angetulia pale pale na msimamo wake ukawa ule ule. Jomo Kenyatta hakukimbia nchi wala hakujificha wakati anawahurumia wa Kenya. Bwana Mandela naye hajajificha, kabakia mpaka kafungwa, lakini katoka na msimamo wake yule mpaka, lakini hawa wengine ndivyo wafanyavyo, wanayachokoza mambo, yakishafikia hatua fulani wao wanapotea, watakuja kuonekana baadaye na maneno yao yale yale ya ujanja ujanja, ya ghilba ghilba. Kwa hivyo lazima wananchi wasiwe majununi, wananchi lazima na wao watumie akili zao juu ya watu wa namna hii. Analazimisha, lazima ifuatwe vile anavyotaka yeye. Sasa tunaulizana, Gwajima yeye ni askofu wa kanisa lake, na yeye anaipa amri serikali, na anataka serikali lazima ifuate anavyotaka yeye. Unaona mambo, unaona hatari hiyo eh? Haya, sasa yeye kanisa sio lake yeye peke yake, na Katoliki nayo vile vile maaskofu wao pengine yako mambo yanaona yana mapungufu. Kwa hivyo na wao vile vile wanatamani kwamba itokee siku na wao watoe amri serikali itii. Pentekosti nao ndio hivyo hivyo, na Ansari Sunna na wao vile vile wanao ya kuikosoa serikali. Kwa hivyo kama huku itakubalika, maana yake na Wakatoliki watakapokosoa serikali, akisimama padri wa Kikatoliki akisema hili hatulitaki, hili halitaki, kwa hivyo serikali itabidi ikubali vile vile kama ilivyokubali kwa Gwajima. Maansari Sunna nao vile vile wakisema kwamba hili hatulitaki, hili wakatoa shabaha zao, basi serikali nayo ifuate vile vile. Na maibadhi na sisi Sunni wal Jamaa. Sasa ikiwa hali ni hii ndani ya nchi kwamba amri sasa zinatoka ndani ya kanisa, amri sasa zinatoka ndani ya misikiti, mashehe wanapawa, wanataka lifanye. Sasa hii si serikali ya kidini, ila watu wana dini zao. Sasa ikiwa Gwajima akasikilizwa, sasa je, yatakapotokea marekebisho? Maana hivi sasa tumefahamu kila mmoja anatizama jambo kwa upande wake. Inawezekana Katoliki sasa na wao vile vile wanatizama mambo yao ambayo wanaona sio sawa kwa serikali, kama anavyoona Gwajima. Pentekosti nayo ndio hivyo hivyo, na wao wanaona baadhi ya mambo sio. Kwa hivyo wakasimama hawa mapadri kutoa maelekezo yao kwamba lazima yafuatwe, na serikali ikawa tayari inakubali sasa hii nchi itaongozwa na nani? Na Waislamu nao vile vile wakasimama sasa Na sisi tunaona kwenye serikali hii kuna mapungufu haya. Kwa hivyo tunasema serikali irekebishe hili, serikali irekebishe hili, serikali irekebishe hili. Nini faida ya bunge? Nini faida ya bunge? Bunge itafanya kazi gani sasa? Bunge itafanya kazi gani sasa? Je, akubaliwe, akubaliwe, akubalie Gwajima kwa maelekezo yake aliyotoa, tena kayatoa kama ni nini? Kayatoa kama ni fikra, lakini kayatia shadidi kama vile ionekane amri. Sasa ikiwa yeye atatiliwa hivyo, je, Katoliki nao wakitoa yao watiiwe na serikali au wasitiwe? Je, Pentekosti? Je, Maibadhi? Je, Sunni wal Jamaa? Je, Ansari Sunna? Na wao vile vile wanao fikra yao vile vile, na wangeona jambo fulani likarekebishwa. Sasa hawa wote wanaitaka serikali irekebishe hii nchi. Itakuwa ni nchi ya misikiti na makanisa au itakuwa ni nchi ya serikali? Kama ni serikali, serikali imeweka chombo chake cha bunge, na kama imeweka chombo chake cha bunge, maana yake nini? Maana yake wanawakilisha wananchi wote. Sasa mtu kama akiwa yeye ana shida yoyote, hatakiwi kutumia kanisa lake wala hatakiwi kutumia msikiti wake, anatakiwa atumie chombo cha bunge. Na ndiyo maana wabunge wakawekwa kwa nchi nzima. Kama ana fikira yake na yeye hawezi kufika kwenye bunge, basi wajibu wake yeye sasa amtume mbunge wake kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, akalisemee. Mbunge akifika kule atalisemea. Lakini sasa anatokea mtu yeye mwenyewe yumo ndani ya bunge halisemei. Maana yake kwa wale wasioelewa tunajulisha, itabidi kama kakubalika Gwajima kwamba yeye fikira yake nzuri, haina matatizo yote, lazima ikubalike tu kwa sababu ni ya kizalendo. Fikra ya kizalendo hata Pentecost wanao vile vile, Ansari Sunna wanao vile vile fikra ya kizalendo, Wasuni wal Jamaa wanazo fikra za kizalendo, na wengine wanazo fikra za kizalendo. Sasa je, hizi fikra za kizalendo walizonazo watu zipitie kwenye makanisa na misikiti? Hapa tujiulize. Na kama padri au shekhe kaeleza mambo yake, anaizalimisha serikali, anamlazimisha rais, lazima afuate vile vile. Je, hii itakuwa nchi? Na itakuwa nchi kama hivi ilivyo sasa? Na nini kitatokea? Kwa hivyo tunasema zisitumike hikaya za majununi, itumike hali halisi na watu waendelee. Sasa Bwana Gwajima amelitia kanisa lake ndani ya matatizo, na ameingia yeye ndani ya matatizo, na kwa sababu ya kuingia ndani ya matatizo anataka maamuzi yake yeye lazima yakubalike na serikali. Hapa ndio alipoingia na matatizo, ingawa anasema anashauri. Sasa hili ni tatizo. Sasa nini kazi ya bunge? Kwa hivyo Gwajima alikuwa yumo ndani ya njia kulinyang'anya bunge haki yake. Ndiyo maana ya maelezo haya, kalinyang'anya bunge la haki yake. Yeye sasa amekuwa msemaji wa kanisa lake, lakini anasema mambo ambayo kisheria ya nchi yalikuwa yapitishwe kwenye bunge. Na jambo la kusikitisha zaidi, yeye mwenyewe ni mbunge, ni mbunge na ana nafasi kubwa, lakini mambo aliyoyafanya sasa tayari yameharibu kila kitu. Ustawi wa kanisa lake umekwisha, na sivyo na nchi kaitia ilikuwa iende stable. Sasa tayari alivyofanya yeye inakuwa kama vile nchi sasa, na tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi, na wengine bado hawataki, washasema hawataki, wengine wanasema zuia. Sasa engesubiri basi, kama ni yake nzuri engesubiri angalau, sio sahihi, sio sahihi, lakini wakati ambapo tuko katika hali kama hii, yeye alipoingiza hili, basi pia huonekana kwa upande mmoja kwamba yeye anashirikiana na wale wengine wanasema hatutaki uchaguzi, sijui no nini no nini, yaani yuko huko, na si jambo zuri kwa mtu kama yeye. Yeye ni mtu mheshimiwa aliyomo, anaongoza chombo cha dini. Sasa yeye ustawi wake anaotakiwa atoe ustawi wa dini, lakini akiingia huku, halafu njia yenyewe ikawa ndio hii anayoitumia, anaitumia njia mbaya sana. Kwa hivyo ameharibu, ameharibu.
Ndugu yetu Bwana Gwajima kwa kweli ameharibu, na kwa kweli jambo lake serikali nyingine yoyote, labda serikali inaongozwa na watu majununi, na serikali yetu inaongozwa na watu makini, sio majununi. Haiwezi serikali hii eti ikasalimu amri kwa padri fulani wa chama wa madhehebu fulani, wala haiwezi serikali hii ikatii amri, yaani ikawa iko chini ikamweka shekhe fulani kwamba shekhe huyu lazima akisema lazima iwe lazima. Serikali sio ya kufanyiwa hivyo. Na sisi mtu tunayemtaka, na hii namweleza ndugu yangu Gwajima, yeye hatoshi. Bwana Gwajima sina mchukia, hapana, simchukii bali namuwaidhi kwa hali aliyokuwa nayo yeye. Maanake amesema katika, nasema hivi kwa sababu alisema kwamba Mungu kamchagua yeye, kwamba yeye ameshamuonesha njia, yeye ndio ajaiongoze Tanzania. Tanzania haitaki kiongozi mwenye mfumo kama wake, wala haijawahi kuongozwa Tanzania tangu kupata uhuru mtu wa mfumo wake yeye, wa tabia zake yeye, wa hulka yake yeye, ya mwenendo na taratibu zake yeye. Hatujapata kiongozi wa namna hii Tanzania. Na ukitizama viongozi wote wengi takriban wanaoana. Ukitizama tabia ya Mwalimu Nyerere, hawa ndio wa mwanzo mwanzo, au sio? Ukitizama tabia ya Mwalimu Nyerere haikutofautiana sana na Kawawa. Wote ni watu wapole, watu ambao wasikivu, watu wanaowahurumia watu, wanafanya juhudi na kujiheshimu. Nyerere. Na ukitizama Kawawa na yuko hivyo hivyo. Na hata Nyerere alipochagua mtu alimpendekeza Bwana Mwinyi. Na Bwana Mwinyi analingana kitabia, mpole, mtaratibu, ana heshima za kutosha, anajiamini, anafanya kazi kwa uzalendo. Ndio utaratibu. Hatujawahi kuongozwa na mtu yaani mwenye mwenendo huu kama huu wa vurugu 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 vurugu. Na hata ukitizama mawaziri wakuu vile vile, tumtizame Salim Ahmed Salim, tumtizame Bwana Msuya, hawa wote natoa mfano. Tizama tabia zao zilivyo, tizama taratibu zao zilivyo, tizama heshima zao zilivyo, tizama namna walivyofanya kazi wakiwa madarakani, walivyofanya kazi. Utaona kulikuwa ndani ya utendaji wao kuna nidhamu ya kutosha. Kwa hivyo ukiwachukua hawa na hata ukija ukiwalinganisha na hawa wengine tulionao sasa, kwa Zanzibar Ali Hassan na Mwinyi mdogo yupo, na kwa hapa sasa hivi tunaye Mama Samia naye yupo. Taratibu zao, heshima zao na nyenendo zao zinalingana, hauwezi kuwatofautisha sana. Lakini tabia ya Bwana Gwajima hii ina tofauti kubwa na hao viongozi waliotutawala. Kwa hivyo sisi tunataka na tazama na vyama vingi na vile vile waangalie Watanzania wanataka kuongozwa na watu wa namna gani, wajue, sio warapurapu tu. Katika upande wa rais, hata kama ukimtizama Kikwete, hakuwa mtu wa vurugu, hakuwa mtu yani wa matatizo matatizo, hakuwa mtu wa kushadidia mambo. Alitawala katika kipindi chake kama hayupo, lakini yupo. Sasa ukitizama huu utaratibu wa hawa marais waliotuongoza, tumezoea utaratibu huu. Kwa hivyo Bwana Gwajima hawezi ukawa rais wa Tanzania hata siku moja. Tumefahamiana? Na kama wewe unadai mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu wewe ameshakuambia kwamba utakuwa, basi huwezi kuwa. Mimi nakwambia, na Mwenyezi Mungu hawezi kukwambia wewe utakuwa rais wa Tanzania. Hawezi. Tumefahamu, kwa sababu hawa waliopata wote kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi hakuna aliyopelekewa barua na Mungu. Hakuna aliyopelekewa barua kwamba wewe sasa nakufanya wewe. Wamekaa tu wakaona. Hata huyu Mama Samia hakuna wakati ulisema kwamba alifanya kampeni. Hakufanya kampeni. Kwa hivyo marais watakaokamata nchi hii ni wale marais ambao hawajifanyii kampeni kwa ajili ya kuongoza Watanzania. Ukianza kujifanyia kampeni tu, basi tayari umeshatoka ndani ya line. Sasa tunachokizungumza hapa, tunachokizungumza Bwana Gwajima, Bilal Online TV Inakupa nasaha, inakupa nasaha. Hebu muomba radhi wa Tanzania, liombe radhi bunge, umelinyang'anya mamlaka yake na umekwenda vibaya. Kwa hivyo liombe radhi bunge, iombe radhi Tanzania na waombe radhi wa Tanzania, waombe radhi na uombe serikali, na wewe umewashirikisha katika mambo haya hata usalama wa taifa. Basi pia omba radhi, omba radhi. Na binadamu kukosea ndio mwake. Kwa hivyo tunakushauri, Bilal Online TV inakushauri kwamba tafadhali omba radhi. Tumefahamiana bwana, haya yamalizike, halafu mengine yatafuata. Lakini wewe umekosea, wewe umekosea, umelitumia kanisa lako kwamba ndiyo sehemu ya kusimama kupelekea mawazo yako. Hii ni makosa. Huwezi kusimama kama vile leo shekhe hawezi kusimama ndani ya kwenye msikiti ati kutetea fikira zake na kuitaka nchi yani ifanye anavyotaka yeye. Kasimama kwenye platform ya ile nini ya msikiti wake. Hamna kitu kama hichi Tanzania. Ukifanya hivi maanake hivi sasa unataka kuitia nchi ndani ya matatizo. Kwa hivyo nasaha tunasema hatulazimishi, Bilal Online hailazimishi, lakini tunaona ni ustaarabu. Binadamu yote anaweza kukosea, na wewe kama binadamu unaweza kukosea vile vile, na umeshakosea, na waliokuunga mkono wewe pia wamekosea, lakini wewe binadamu. Sasa kama ni binadamu, omba radhi, omba radhi, omba radhi ili urudishe upya heshima yako. Lakini kama utasema unaendelea hivyo, basi tunawajulisha Watanzania, tunawajulisha Watanzania kwamba hivi alivyodai Bwana Gwajima kutoa fikira yake na kutaka eti ifuatwe na serikali, hili hakuna hata padri mmoja atakayekubalika na serikali hii, labda ije nyingine, lakini hii hakuna padri atakayetoa amri halafu serikali hii ikaweza kusalimu amri kwake. Hakuna shekhe atakayesimama kwenye platform yake ya msikiti akaipa amri serikali hii halafu serikali hii ikafata. Na kama yuko shekhe au padri anafikiria kwamba yeye aweza kukaa kwenye platform akaiamrisha serikali hii na ikafanya anavyotaka, huyo majununi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.